Yes, yo, what's poppin' everybody? Here hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Of course ni AR Arusha kabisa. Ndo na report live hii hapa, moja kati ya story ambayo imeshika headlines kinoma noma kwa ndugu zetu hapo plus 254 Kenya. Na hii ni kuhusiana na msanii wa hip hop lakini rap anaitwa KHALIGRAPH Jones. Of course back in the days hivi kidogo, siku za hivi karibuni, aliweza kuzua taharuki baada ya kuachana Bongo Flava kwamba hawajui kuimba. Wale wanaoimba rap, wanaoimba pia hip hop wamehamia kwenye mapiano, kitu ambacho sio. Lakini pia akaja akarelease bonge la track moja hivi amshirikisha Mbuzi aka Young Lunya kutoka hapa hapa Tanzania, hadi kaenda viral kinoma noma. So speaking of hii hapa story ambayo pia imeshika headlines kinoma noma kule plus 254 Kenya ni kuhusiana na KHALIGRAPH Jones, yeye baada ya watu kuripoti akaunti yake ya Instagram, na hii alitangaza masaa machache kabla ya kuingia Insta Live na kusema mida fulani hivi kama ya saa 1 hivi nitaingia Insta Live, lakini kuna raia wakaingia kule wakairipoti akaunti yake makao makuu ya Instagram na hakupewa access ya kuweza kuingia Insta Live. Kwa hiyo pia yeye mwenyewe akarekodi video na kuweza kuipost kupitia page yake rasmi ya Instagram ya Khaligraph_Jones na kusema kwamba kuna raia wamejaribu kuripoti akaunti yangu ya Instagram kwa sababu nilitaka kuingia Insta Live pamoja na Rich Forever, Rick Ross the big boss kutoka United States of America, lakini kuna raia wakaenda wakaripoti akaunti yake na hakupewa access hao au hakupewa ile ruhusa na akaunti ya kwake kuweza kuingia Insta Live. Lakini pia akawaambia mashabiki zake, bwana, hii kitu labda huende ikafanyika siku nyingine, kwa sababu tayari yeye alichokuwa anataka kukifanya ni kufanya moja kati ya conversation live kabisa na the big boss Rick Ross mwenyewe, ili kuonekane kuna jambo fulani hivi lazima litakuja kufanyika likubwa, jambo kubwa zaidi. Lakini pia si jambo kubwa tu kuendelea kutengeneza fan base kule Kenya, lakini pia kwa Rick Ross kutengeneza fan base Kenya, lakini pia KHALIGRAPH Jones kutengeneza fan base East Africa, Africa na Marekani kwa ujumla and all over the world. So kuna raia wenyewe wamejaribu kuripoti and stuff like that. So KHALIGRAPH Jones amekuja mbele ya kamera na kuweza kuzungumza kupitia page yake rasmi ya Instagram na kusema bwana, kuna raia wameripoti, lakini si kitu poa sana, kwa sababu bado tunaendelea kutengeneza mziki wa Afrika, mziki wa East Africa kwa ujumla, mziki wa Kenya. Sasa linapokuja swala la mimi nataka kutengeneza kitu ambacho kiko poa na kuna baadhi ya watu wanakuja kuripoti akaunti yangu ili mradi tu nisiweze kufanikisha mambo yangu, hiyo kitu sio poa. Lakini kwa upande wa fans, kama nilivyokuambia, ameweza kuwaahidi kwamba soon tutegemee tena kurudi kwa mara nyingine. Aidha labda anataka kuzungumzia make amewahi kuahidi kwamba anaweza katoa track na wasanii kutoka nje ya mipaka ya plus 254 Kenya, lakini pia labda ni miondoko ya yeye alikuwa anataka kuweka wazi siku ya jana. Of course before kuingia Insta Live aliweza kuposti akaandika big announcement at 7 p.m. today, catch me on Instagram live, respect the OGs. Umeona? So hii ilikuwa ni big announcement kwa upande wake. Saa 1 fulani hivi jana angekuwa live kupitia Insta Live. So kuna raia wao wakaja wakaripoti and back. By the way, hata baada ya kupost hiyo video na kusema kuna raia wameripoti account yake, baadaye alikuja Rich Forever mwenyewe akalike ile video, lakini pia akapita na comment yake pale akaandika we won't stop. Umeona? No, Rick Ross yeye mwenyewe akasema hii hatutaacha, yani lazima hii kitu ifanyike. Unaona? So huu ni mziki wa Afrika lakini ni mziki wa Kenya. So inabidi tuendelee kusapotiana, tusianzishe hizi propaganda za kukatishana tamaa and stuff like that. Hii hapo ni kutoka plus 254 Kenya. Huyu hapo ni KHALIGRAPH Jones, Papa Jones mwenyewe kutoka the OGs. Mimi naitwa Mr. Code 133 Morning himself. Hii hapa ni Kiswahili TV. Always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody.